Karibu Tuzo Online.
Nimemwona Willy Essomba Onana.
Ndio.
Willy Essomba Onana raia wa Kameruni.
Ndio.
Nimefuatilia sana kana kwamba amenishawishi.
Ndio.
Jina lake amelipata kwangu Spring Machine kaka.
Spring Machine.
Spring Machine.
Bwana shapewa jina.
Spring Machine. Yuko vizuri.
Hebu
Akienda kushoto uelewi kaenda saa ngapi, akienda kulia uelewi kaenda saa ngapi, akienda mbele hujui kaenda saa ngapi. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi. Ananipa raha, ananipa raha kama unavyoniona kaka.
ndio. Hebu nipe sifa tatu za huyu mchezaji aliyesajiliwa leo ambaye amefungua dirisha lenu la usajili ninyi wana Simba.
Kwanza ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball fitness, ana ball mpaka misosi misosi, ball food ile. Yani amekamilika kila kitu.
Ndio, ball food.
Ni mchezaji ambaye kana kwamba timu ikipata sare ya kuto kupata ushindi anakuwa hana raha, hana amani. Yeye anataka matokeo tu. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika sana. Ni mchezaji ambaye hakati tamaa, ambaye anajielewa na Simba Sports ameifuatilia vizuri, ameelewa vizuri. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno kupata pale tunaangalia lazima tuwe na kopi ya Kameruni, lazima tuwe nao. Na nimepata fununu wa kina Rigobert Song ndo chanzo cha sisi yule kuja kwetu. Maanake unajua wale kule kwao sio wale Kameruni na timu yao ile si ya taifa ina logo ile ya Simba wa nini sio anajiita wale.
Wateranga.
Teranga wale Senegal wale.
Wale wa Senegal ndio, Cameroon.
Wale Kameruni Simba Wanyika wale na kitu kama hivi nafikiri.
Ah, okay, ndio.
Kaja Simba Sports kwa
Kwa katoka Simba kaenda Simba.
au Sunderland.
Sunderland.
Ndio maana yake.
Huyu ndo mchezaji uliokuwa unasema kwamba alikuwa anacheza na golikipa na wakafunga sita.
Huyu kwa kweli mimi sikufichi wala nini. Yaani sasa hivi uongozi wangu wa kupitia mwekezaji wetu na master plan Salim Abdalla Twegini Mwene, tunaona kabisa wana uchungu sawa. Yaani wana uchungu, na ndio maana wachezaji wetu wote waliowaleta walichokifanya kitu cha kwanza kwenda kuwacheki afya. Wanakucheki afya ndio unasainishwa mkataba, unachekiwa afya unasainishwa mkataba. Kakaangu, nimefarijika, nimefurahi kama unavyoniona. Nimetulia, hatuna hangover, tuko safi kama unavyotuona.
Nataka unipe sifa za huyu golikipa uliyeniambia kwamba anatua huyu. Sifa tatu tu.
Au kipa kaka, uwezo ukaamini, kipa anajua kunusa hatari, anadaka sana penati, zikipigwa penati tano, nimemfuatilia sana karibu mechi nyingi zilizo kwenye ikifika tu penati katika tano anadaka zote au anapoteza moja, lakini nne anadaka. Hajawahi kwenye penati tano akakosa kudaka penati tatu wala nne. Yaani ni kipa mmoja mzuri mno, anajua kusoma alama za nyakati kwamba hili shambulio linakuja, foul linakuja, aruke vipi, adake vipi. Na ndio maana nimempa jina la Jakutai kaka.
Jakutai ndio kitu gani hicho pasi milioni?
Jakutai ni mtu ambaye kwa wale wanaopenda penda kuangalia mapicha picha, mimi sipendagi sana sana. Kwa wale wanaopenda penda kuangalia mapicha picha, huyu jamaa ana sifa moja za kunusa matukio ya hatari na kujua jinsi ajipange vipi na wenzake ili mradi wapate kumshambulia adui. Huyu anaitwa Jakutai, hana uoga wa aina yoyote wewe.
Hana uoga.
Wa aina yoyote. Kwa wale wanaofuatilia fuatilia mapicha picha watakuwa wanajua kuna picha fulani ni yupo huyo.
Willy Essomba Onana na mabeki wa hapa Premier League itakuwaje?
Hatari, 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 hatari. Nachowaambia wakae waelewe, sisi Simba Sports tumejipanga kisawasawa, tunajiamini, tunajielewa, tukiwa na akili zetu timamu, hatuogopi timu ya aina yoyote. Yani ile slogan yangu kusema Simba sio kuku na Simba nyati, ndio wachezaji naowaleta safari hii. Kwa kweli ndio hivi vyuma.
Ndio hivi vyuma.
Sana sana mimi naonea huruma bodi ya ligi watapewa lawama sana sana sana. Ziko timu zinataka zifanye maandamano ziende mpaka Ikulu kwa jinsi matokeo tutakayopata sisi, wao wataona kama wanaonewa. Zile zama za kurudi kusema kwamba TFF nye mnawabeba hawa, mnawapendelea hawa, sasa ndo zimefika. Watafanya maandamano, watafanya maandamano. Hawakawi, watakwenda mpaka kule. Oh mama, sisi tulikuja huku tulikula mpaka ubwabwa, tulileta hadi medali. Hao wenzetu mbona kila anayekuja wanafunga 15, 20, 10. Tunakuja, tumekuja kivingine kabisa.
Wajiandae.
Tumekuja kivingine tofauti kabisa, tumekuja kivingine kaka.
Ndio.
Usajili wenyewe kama kucheza na tunaandaa wachezaji wa kucheza na kama timu za Man City za kina Pep Guardiola wale.
Sio hapa Tanzania wala Afrika.
Ndio maana bodi ya ligi italalamika, usajili mnaofanya Mbona mnataka kuwaonea wenzenu?
Mnaweza mkafungiwa nyie.
Lakini ndio maana na sisi tumeamua, tumejipanga, tuko fire, tuko moto kakangu. Tuko vizuri mno.
Pasi milioni nasikia jana nyie mmeiba mchezaji, afu wenyewe wamesema wao walikuwa hawamtaki huyo mchezaji mwenyewe.
Hapana, alikuwa anakwenda kwao, si yule alikuwa anaandika namba 6. Walikuwa wanaandika namba 6 inakuja, akaweka mpira kwenye pachupachu hapa chini ya goti kwa upande huku kwenye goti kwa hapa kama ikaka kindimu.
Ndio.
Sasa sisi tulimfuatilia yule jamaa ni hatari, ni kiungo mmoja hatari, kiungo fundi. Ana uwezo mpaka punje ya mchanga akaikumbatia kwa staili zake yule jamaa. Yuko vizuri mno, anaujua mpira. Yule aliangalia hii timu nataka kwenda vipi? Maana kazoea timu inahitaji lazima akapimwe vipimo. Lakini matokeo yake akatukuta sisi timu yetu watu wanapimwa kama kawaida na pesa ipo, marundo yapo, tuko vizuri. Tumekamilika. Akaangalia upande wa pili hakuna mtu kupimwa wala nini. Sana sana anapewa vidonge vya kutuliza maumivu. Akaona hapa hii sio timu ya kwenda mimi. Timu mpaka ukatuliza vidonge vya maumivu. Haya wanakwenda pre-season wapi? Akaambia bwana wanabaki hapa hapa, si wapi kule kwenye mbumbu wengi.
Hapa Kitango.
Haya akaangalia kaona kule mbu, mimi sibaki. Kwanza ina malaria tofauti maskini ya Mungu. Akaona hapa sky, kaangalia huku kusikia maneno maneno. Goma huko huko kwa kina Otomani, anataka kaone live kwa kina Otomani mwenyewe kaka.
Live.
Uturuki kaka.
Lakini
Asikudanganye mtu kaka. Aeroplane tamu kaka.
aeroplane?
Aeroplane tamu.
Lakini mbona anasema kwamba wao hawajamtaka ule mchezaji?
Dani baba, sizitaki mbichizi. Umeangalia. Wale nichukulia mimi ninavyowaambiaga, usizalo bajaji ndege ya kufikisha nyumbani. Usizalo bajaji ndege ya kufikisha nyumbani. Wamekwenda airport na bajaji.
Wameenda kumchukua na bajaji.
Na bajaji. Yule kaangalia hapa kuna mashine imekaa imetulia
Haijazimwa toka ninakuja.
tangu imefika. Sababu ile gari yetu sisi ilikaa pale saa 1 ya usiku imekaa sehemu pale pale namsubiria yule bwana.
Ngoma inaunguruma.
Wale wameenda pale na kibajaji su saa 5 ile wanasubiria, uliza huku toka kule wanaingia huku, wapi? Siku nyingi.
Shapishana.
Watu washaondoka. Ndio Simba bla tumekuja kivingine kabisa. Master plan tulegeni. Ana baya huyo. Ukileta fyoko huyo. Master plan tulegeni. Hatari, weka mbali na familia yako. Akiamua jambo lake kaliamua. Na sasa hivi kaliamua kaamua. Na tuambiwa na Simba. Try again kaamua. Yani try again kaamua. Wataomba po wenyewe.
Wenyewe.
Watatujua kama sisi Simba tukuchukua lile jina la Simba kwa kubahatisha. Tumejipanga, tumeamua na tunajiamini, tuko fire, tuko moto kakaangu. Si unajua try again, alafu ukiangalia hata uongozi wetu wa Simba Sports, asilimia kubwa pale wamekula mkate wa sia. Wengi sana wamekula mkate wa sia. Sasa upande wetu wa pili wengi kule mkate wa sia hata hawaujui. Hawaujui mkate wa sia.
Hawajui mkate wa sia. Wakati nyie viongozi wenu wote wameula.
Hawaujui na wameula na wanaojua. Yaani aliyekula mkate wa sia kidogo anakuwa na ubongo 4, sio ubongo 3, anajua kesho yake nini. Sababu sisi wale kula mkate wa sia wanapenda sana kumwabudu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ndio viongozi wetu wa Simba Sports. Wewe ukiangalia tu ile wale viongozi wetu wakikaa namna hii tu, unaona kabisa hapa kuna viongozi wamekaa kana kwamba hata yule Biden wa Marekani anaweza kakaa nako kaongea nao kitu kikaeleweka, au Putin wa Urusi akikaa na ule nani ule wa nani Ukraine, wanaweza kusuluhisha hata mgogoro wa Ukraine. Sasa wewe angalia wale wenzetu wanaweza kusuluhisha mgogoro wa Ukraine kakangu? Hapana, haiwezekani. Vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Tumekuja kivingine.
Pasi milioni. Umemwona Kibabage lakini?
Sio mbaya. Napongeza, lakini nilivyoangalia uwezo wake, unajua kama atajituma sawa, na anaangalia ameenda timu gani. Kwetu sisi hata benchi hawezi kukaa yule, sio siri.
Yule hata benchi akae.
Akae. Yaani nataka nikwambie kaka, huwezi kuamini. Sio ambao tulikuwa mkate wa sia zamani tunajua wachezaji hata wa Kitanzania wenye kutuma unawaelewa. Unajua wako vipi, na sio kwamba labda ametoka timu ile ya kuibeza, sio ya kuibeza, unaangalia. Kwa mimi nilipata bahati kipindi cha zamani kuona, nibahatika timu moja kuiona hiyo, ilikuwa sio Simba sio Yanga au ambazo ziko kwenye fomu, au sio?
Ndio.
Kuna timu moja hiyo ilikuwa inaitwa Pani. Mimi nilibahatika kuwaona mwaka 80 na kitu. Wale timu nzima karibu walitoa yote ikaenda timu ya taifa. Wote walikuwa ni wazawa. Ukiangalia golini walikuwa na Juma Pondamali, namba 2 alikuwa Jafari Ablamani, 3 Mohamed Mkweche, 4 Tenga, Sentafu Jela, 6 Godian Mapango, 7 6 Adolf Richard, 7 Godian Mapango, 8 Alikatolila, 9 alikuwa Mohamed Yaya Tostao, 10 Mohamed Yaya Tostao, 9 alikuwa Peter Tino, 10 alikuwa Mohamed Yato Star, 11 alikuwa Ibrahim Kiswabi.
Bwana.
Hiyo ilikuwa ni Pan Afrika. Karibu yote iliitwa timu ya taifa.
Ya miaka hiyo.
Ya miaka hiyo na wote, yani tulikuwa mkate Asia ndo anaelewa hiyo. Ukimuuliza mtu alikula mkate Asia, hicho kikosi anakuwa anakielewa. Karibu kipindi kile nakumbuka ilikuwa mabarua kuna stamp. Jela Mtago yule aliwekwa kwenye stamp, yani picha stamp ndio wewe unaona. Kwa hiyo Kibabage ni mchezaji, lakini unaangalia amecheza na timu gani. Yu anaenda timu gani? Lakini kwetu sisi yule pale hata Simba B asingepata nafasi kakaangu.
Hata Simba B.
Asingepata nafasi.
Pasi milioni.
Tuko kivingine kabisa, hii timu nyingine ni asali nyingine, na watu watahakiki na wataliona hilo mbele ya safari.
Wataona wenyewe.
Wataona wenye asilimia kubwa watu watakuwa badalokota wenyewe kunyavu. Tumejipanga, tunajiamini mno.
Mno.
Tunajiamini mno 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 kupita maelezo.
Ndio. Pasi milioni sema nao.
Mshamba elewi kakangu. Tuko fire, tuko moto. Tunajiamini wana Simba zetu, tunanenepa tu.
Mnanenepa.
Tuna pressure na wote kaka, hatari, hatari, hatari. Hatari.
Pasi milioni, mimi nakushukuru sana.
Pamoja nachoambia wana Simba zangu wasio na wasiwasi wana yote. Sana sana sisi zetu dua na sala ndo zitatufikisha mbali. Hata rafiki zangu wote wale Simba Simba kina Kigamboni, Mau Kigamboni na wenzake wote wasio na wasiwasi na wote, hata rafiki yangu wa London Hussein Alalei na wenzangu wote wale Simba Sports, Abedi Munuo, tusiwe na wasiwasi. Rafiki zangu wa Dodoma, mzee Moses Waji na Dodoma moja jengo jeupe, anaelewa. Wana Simba sasa hivi tuko season. Wakati wale wanakwenda Turuki, na mimi kama mambo yakikaa vizuri, na mimi vile vile naweza na mimi nikapanda aeroplane.
Ukaenda wapi?
Nikaenda aeroplane na mimi lazima niende Turuki nikamwone Ottoman live kakaangu bila chenga. Kwa hiyo unachoambiwa na Simba sisi dua na sala ndio kila kitu. Sisi vile vile ni wazee wa aeroplane. Kwa hiyo wao nafikiri safari ya Malawi nasikia basi linakwenda, so akiba unaenda. Nataka kuchukua aeroplane ni bora wangeenda kuangalia wachezaji wao afya.
Sasa unaondoka peke yako Uturuki au unaondoka na Mzaramo?
Hapa changu lazima niondoke naye. Mwana wa Bano.
Sema kweli.
Sisi Simba Sports ujue, kwa mfano kuna slogan wanasema zomozomo kuzomola sunga.
Ndio maana yake nini?
Zomozomo kuzomola sunga. Unaweza ukachagua chagua ukachagua kitu kichungu ndio mboga ya chunga. Sasa Simba Sports sio zomozomo kuzomola sunga. Zomozomo kuzomola mihini.
Mihini ndio nini?
Mnyama maini hiyo kakangu, hata kibogoyo unatafuna. Ndio Simba Sports kaka, tunajiamini. Alafu slogan yetu sasa hivi ya kusalimiana, mwenzako kukwambia Simba, unamwambia nguvu moja, nguvu moja, nguvu moja mara tatu, afu unapiga upande wa moyo namna hii.
Unapiga kifua hivi. Unapiga kifua hivi.
Yaani tumekuja tofauti kwa hisia nyingine kabisa. Unafikiri kama sio raia vile wa nchi hii, yaani tumekuja anakwambia hatari kakangu.
Kama wanajeshi hivi.
Kaka. Hatari, tuko vizuri, tunajiamini mno, wana Simba wote tunajiamini, hatuna wasiwasi na yote kaka. Zetu dua na sala tu. Shehe wangu wa msikiti wa Takwa Ilala Abubakar Mwasema, dua na sala. Sharifu Jumbe wa Yanga Mango, kama kawaida dua na sala sisi ndo zetu. Ustazi wangu Laga la Yusuf, mzee wangu Mtika, dua na sala kuiombea timu yetu na wana Simba wote. Kwa wale Waislamu Ijumaa waende kwenye ibada, na sisi Wakristo Jumapili tuende kwa ibada. Tuiombee timu yetu, inshallah tutafika mbali, tusiwe na wasiwasi yoyote. Hatuna hangover aina yote. Kama umekunywa ile pombe yenye chupa ya kijani, Jolome nafikiri anajua. Jolome anajua ile pombe kuna chupa fulani unakunywa kijani kijani ile. Ukiamka una hangover. Mzava na Jolome wanaelewa, sio anaitaga sio mawindoko mawindoko, sio manini manini yale. Chupa ndogo yani unaondoka nayo, sio ile chupa kutoka getini mara umezuia, unaenda nayo wapi? Hapana, hatuna hangover, tuna enjoy, tunafurahi wana Simba. Simba nguvu moja, mshamba elewe.
Usidharau.
Tusidharau bajaji, ndege haitufikishe nyumbani. Kipara akinyolewi.